Penzi la masikini, la masikini, nimepotea, halina thamani.
Fanya chap chap basi uwahi na wewe muda huu sasa hivi. Utabandika saa ngapi?
Fanya
Hebu nikusaidie. Unajua sisi akina baba mambo yetu chap chap. Hivi vipi?
hivi.
Hivi. Hivi. Mambo hayo. Oh, unaweza hivi.
Naweza mimi naweza. Mume wangu nikwambie kitu. Inatokea tunapata mtoto. Unaelewa? Sasa huyo mtoto napata mtoto ni wa kike. Napenda jina sana nimwite ile jina la Rebeka.
Unadhani rafiki yangu? Hadi kufikiria hivyo, sijui oh, baba nono, unipate sijui mtoto wa kike. Sasa we alikwambia nataka mtoto wa kike hapa nani? Rebeka, afu wewe mdo mwingine wewe. Sikiliza sasa. Mimi kama mimi binafsi yangu, endapo Mwenyezi Mungu anatujalia tunafanikiwa kupata mtoto, kwenye roho yangu mwingine pendeza sana apatikane mtoto wa kiume. Kweli nakwambia hiyo. Akipatikana mtoto wa kiume atakuja kutusaidia hapo baadaye.
Hamna bwana.
Subiri, huyo wa kiume nataka nimpe jina zuri. Unajua ni jina gani?
Jina gani?
Abdulkarim. Huyu wa kiume ndo anakuwa kiongozi wa familia. Baadaye mimi mzee nipo kwenye mkeka kama hivi na chupa changu cha chai, yeye ndo anakuja na
Chupa cha chai kwa hata huyo wa kike wanaweza kuna
wewe mke wangu wa kike hasara. Kwa sababu wa kike wewe unasikia oh, yupo kwa nani? Yupo kwa Hamisi huko. Mara yupo nani, yupo na Ubwa, eh? Yupo na sijui nani, yupo na Shalo. Kwa kina Max kote huko tapita pita huko. Kwa kina Wazibi kote huko.
Hamna mume wangu.
Eh? Humu tu. Eh?
Nakwaje?
Hali vipi?
Inakuwaje dogo? Fresh kabisa. Kazi imeendaje?
Kama
Mzee yuko wapi? Mzee yuko ofisini kidogo, amebana na kazi. Ameniagiza hapa nje kuachia mzigo kidogo.
Kwamba jiongeza hata 2000.
Hamna, sasa kuna kiasi kidogo alitanguzia kwa. Ambaye baki ameagiza nje kwa wenyewe.
Tutaongea naye.
Hayo unajua?
Sema nini? Hamna shida lo. Wewe kusema kukutana naye sisi tunajua.
Ah, sawa sawa, hakika sasa na kazi umepiga vizuri kabisa nini.
Ah, fresh.
Hakika wewe utavumiliana, si unajua maisha.
Au sio?
Basi hamna noma lo.
Poa, familia ina noma.
Fresh, hamna noma hakika.
Okay, poa.
Poa poa.
Ya mchezo bwana. Sasa shilingi 5,000 mimi nyumbani hapa nikwambia.
Ah, sema si ndio riziki yetu alo tuloandikiwa ndio ile. Wewe pia ukumbuke na kudai shilingi 1500.
Ah, hiyo leo usikate. Ah, sasa hiyo wewe mie ndo nitaachwa kule.
Eh? Basi hamna noma lo.
Sikia lete kwanza.
Poa. Wenzetu sasa tukome change mbele pale au?
Sawa mwanangu. Sema nini rafiki yangu? Kwa mpango siku hizi mambo sio poa.
Unafuafua bwana.
Si unajua kwa mwanamke usafi.
Na mimi sina hata muda ya kufua, nimechoka.
Pole.
Asante.
Vipi leo utoki?
Hamna leo sitoki, niko hapa hapa.
Hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Karibu. Salama. Karibu.
Nishakaribia. Mumeo nimemkuta.
Ah, hapana, haujamkuta. Yeye katoka kaenda kwenye mihangaiko yake.
Sio mbaya kwa sababu pia wewe ni mkewe. Taarifa hii utamfikishia. Hii nyumba si unaiona? Hii nyumba sio shirika la misaada. Mzee wakati anaijenga hii nyumba, alijenga ili sisi wanaye ije kutusaidia. Mwezi wa 4 huu ninawadai pango. Mwisho wa huu mwezi msipomaliza kiasi cha pesa ambacho ninachodai cha miezi minne iliyopita, sitohitaji mtu humu ndani. Wewe mumeo mtatoa kila kitu ambacho kiko ndani na mtaondoka. Kuna watu wananiulizia pale hakuna chumba cha kupanga, pale hakuna chumba, vyumba vipo, ila kuna nyinyi ambao mnasaidia lakini hamsaidiki. Mwisho wa siku nikija tena hapa nakitaka chumba changu. Mpe taarifa mume wako.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Nini? Kitu cha kwanza leo pika chakula kitamu sana. Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine na kuingiza kwenye kundi la wanawake bora. Unajua kwa nini? Wanasema baada ya mlo ni matunda. Watu wanaonyesha ndio haya. Na hatari wewe.
Halafu mume wangu, jana nilishindwa kukuambia, nilikuona umechoka sana. Alipita baba mwenye nyumba. Alipita hapa jana baba mwenye nyumba.
Anasemaje?
Alisema ya kuwa kama tutomlipa pesa yake basi hapa tuame.
Du.
Mume wangu, mbona una mawazo hivyo vipi?
Ah, ni kweli. Unajua nipo hapa kitambo. Nasikilizia hapa simu ya Mwafi ila naona mpaka sasa hivi anipigii. Kwa sababu nitegemea kwamba atanicheki, alafu huku ukizingatia yeye ndo rafiki yangu ambaye ikitokea dili sehemu yote huwa ananicheki nini, tunaenda napiga mishe, tunapata chochote kitu, mimi narudi zangu nyumbani. Ya sasa hapa najaribu kuwaza hapa sijui nifanye nini, maana naona hajanitafuta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sielewi hapa mke wangu.
Sikia mume wangu, mkaa bure na mtembea bure haifanani. Huwezi jua ukitoka hapa huko unakokwenda Mungu anaweza kukujalia tukapata maliziki.
Na ni kweli unachozungumza ni sahihi.
Ndio hivyo.
Unajua mimi nakupenda sana. Unajua una akili sana.
Wendo utakuwa wangu kwa maisha yangu, una kibali changu, maneno kwa mtima wangu, wendo mzizi wangu.
Sasa hivi poa.
Safi, mambo. Karibu.
Asante. Kangu mimi nilikuwa na shida.
Ndio.
Nilikuwa na shida unikopeshe unga kilo 1 na au dagaa kaunzu wa 800 na mafuta ya 300 na nyanya za 200.
Ndio. Ndio. Ah, sawa. Ila sister unakumbuka nakudai eh?
Nakumbuka ndio.
Tena nakudai 5,000. Kwa hiyo sasa sister, kukopesha wakati una deni hilo haliwezekani. Kwa sababu unajua biashara ili iende mbele maanake inatakiwa unayemkopesha awe analipa. Sasa unapokuwa una deni afu ulipi, unakuja kukopa tena.
Nakumbuka.
Hapana, mimi unaniangusha sister.
Penzi la masikini, la masikini, limepotea, halina thamani. Yeah. Ooh, ooh, halina thamani.
Mengine siyaoni, ila naambiwa kabano chochoroni na kazidiwa mtani atambake uchafu watorudia, inaniuma sometime nayakumbuka maneno, wendo utakuwa wangu kwa maisha yangu, una kibali changu, maneno kwa mtima wangu, wendo mzizi wangu, hata kwa gonjwa langu, wendo uzima wangu. Baby, nimelala nimeota.